Bidhaa kutoka serikali ya kaunti ya Uasin Gishu wanalalamikia kwamba wachuuzi mjini Eldoret wamelemaza biashara zao kwa kuuza bidhaa zao nje ya maeneo ya biashara zao. Sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kuchukua hatua ya dharura dhidi yao ili kupunguza hasara inayowakabili kwa kuleta ushindani usiostahili. Elvis Kosgei yupo eneo hilo la Eldoret na tutakuwa tunaungana naye sasa hivi kwa taarifa zaidi.
Naam, ndio taswira katika kaunti hii ya Uasin Gishu ambapo pamekuwa na ushindani baina ya wachuuzi na wenye maduka, huku wakihisi kwamba kila mwamba ngoma anavutia upande wake. Na hapa tu nina baadhi ya wafanyibiashara watupe maoni yao. Je, serikali ya kaunti inapaswa hasa kufanya nini ili kuhakikisha kwamba wanasawazisha hasa sekta hii ambayo ni kuwapiga jeki wafanyibiashara wadogo wadogo? Asante sana bwana, karibia, wanakuita nani na ni yapi ambayo yanatukia? Naona pana ushindani mkali baina ya wenye maduka na wale wachuuzi ambao wanauzia nje.
Kwa majina ni Alvin. Naomba ile kaunti yetu atufanyie mpango kulingana na hii taratibu ya hii street, wajuzi wa kuuza vitu rejareja na wenye maduka wanashindwa vile watauza yao kulingana na wanalipa leseni pesa mingi, na wenye waliletwa hapa sio walemavu, kuna walemavu na kuna wenye wanajiweza. Sasa tunaomba gavana atufanyie mpango, waende watengee mahali wanaweza fanya kazi. Na kitu kingine
Labda ushindani huo imeathiri vipi biashara yenu?
imeathiri biashara, biashara imeenda chini. Mtu akikuja kutafuta mahali wanapaka gari alafu anunue vitu hawezi pata mahali pa kupaka. Nini, watu wa kuuza manguo wamekuwa hapo kwa mlango.
Asante sana. Bwana mwingine hapa anakuita nani? Umesikia amesema kwamba imeathiri biashara yake. Wewe umeathirika kivipi na changamoto ni gani?
Majina naitwa Elijah Kimuyu. Mimi ni mfanyi biashara katika hii street, na shida yetu kwamba hapa ni nyingi inaletwa na obstruction. Obstruction ni mingi, magari, kuna parking na street ni ndogo. Kwa hivyo tungeomba gavana kama angeweza kuona jinsi anaweza kutufungulia. Gari ikija tunashindwa, hata mwingine mnunuzi kutoka nje kuja kununua ni shida, sababu sasa obstruction, hawezi ingia na gari yake kuja kuingia kununua. Kwa hivyo sasa tunaomba gavana kama anaweza fanya mpango, at least kama hii barabara ingekuwa pana ingekuwa mzuri, wajuzi hata wangekuwa, lakini sasa tunaomba kama kuna mahali ingine wanaweza pata itakuwa afadhali. Kwa hivyo ninaomba sana watufungulie hata sisi at least tupate ka kitu, sababu tuko chini, biashara yetu iko chini kwa jumla.
Kwa hiyo hizi harakati imekuwa ikiendelea kwa muda gani?
Kwa muda wa at least kuanzia last year mpaka saa hii.
Asante sana kaka, wanakuita nani? Na tunajua kwamba mji wa Eldoret hivi karibuni litakuwa jiji la tano. Tumesikia jinsi malalamishi wafanyabiashara wanavyosema. Wewe kama kijana chipukizi unaona solution ni gani?
Kwa majina naitwa Vincent, Rosendo Vincent. Tumepata kweli kuona town yetu ya Eldoret inaenda kuwa jiji na tuko na shida moja sana. Kama street zetu ya Eldoret imekuwa ni street yenye imejifunga sana. Ukiona kuanzia upande wa mkono wangu wa kushoto mpaka chini pale hivyo, imekuwa ni street imekuwa nyembamba. Kwa kuwa unaona watu wa magari wamepark gari zao, watu wafanyikazi hapa hivi wa tuseme waraora venye tunasemanga wamepangana. Unapata msee pale hivi ako na duka yake hakuna venye anauza. Hapa sasa imejifinya sana, ya kwamba nakwambia Bwana Elvis, hii Eldoret yetu imejifinya sana. Inafaa kuwa gavana wetu afikirie venye atapanua hii Eldoret yetu, tupate kukua na ikue venye tunajipangia kuwa city, ikue open, tupate penye wana hawkers wanafanya biashara yao kando, tusipate kukua na hiyo shida ya county na biashara kufuatana.
Asante sana kaka, wanakuita nani na maoni yako ni gani?
Mi naitwa Clinton Lukale. Mi ni mfanyabiashara hapa Eldoret. Kwa maoni yangu mi ningeona gavana wa Uasin Gishu angetengea wale wachuuzi ambao wanafanya biashara yao ndogo ndogo mahali maalum ili wawe na mahali pao, na wale wa maduka wafunguliwe pia, tusikuwe na ile mtafaruku ama ile interaction kati ya wenye maduka na wachuuzi. Angalau kama anaweza angalia mahali pengine juu soko sahii soko ilifungwa, Na hao workers walikuwa wakitegemea sana soko, so imekuwa ile mambo ni kama kufurutana, lakini wakitengewa mahali inaweza kuwa vyema. Ni hayo tu.
Asante sana. Wacha nipate maoni ya mwisho, sijui nani mzee wanakuta nani na maoni yako ni gani?
Mimi naitwa Sami Chepkwony. Mimi ni mnunuzi. Mimi natoka sehemu ya Baringo nakuja kununua vitu hapa. So mimi kwa niaba ya wanunuzi naombea gavana na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu wapanue biashara ya hawa, kwa sababu wale wanatusaidia, wanatuuzia bei ile tunaweza, kwa sababu wakati huu ya uchumi huu ngumu. Sasa hapo ndio tu tunapata nguo mzuri, tunapata na viatu. Yeah.
Asante sana. Ndizo hisia za baadhi ya wafanyabiashara kutoka kaunti ya Uasin Gishu wakiitaka serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kuweka mikakati kabambe na kuhakikisha kwamba wanapanua hasa maeneo ya biashara, huku wakisema kwamba pana ushindani mkali baina ya wachuuzi na wale wenye maduka, na hivyo wanasema kwamba inaathiri biashara yao kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni kilio ambacho wanasema kwamba wadau wanahusika wanapaswa kuwajibika kwa kiasi kikubwa. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, nawarejesha pale studio.